Kwa muda sasa ujenzi wa barabara ya mkato sehemu ya Dongo Kundu mjini Mombasa umekuwa ukiendelea. Barabara ambayo inayotazamiwa kupunguza msongamano mkubwa wa magari, lakini kitovuni mwa mradi hiyo ipo familia ambayo bado inaendelea kuishi baada ya mzozo wa ardhi na bwenyenye mmoja. Japo kesi ipo mahakamani, familia hiyo imeendelea kuteswa na ujenzi ambao unaoendelea. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alitembelea eneo hilo kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa umbali ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu unaendelea. Tulipoamua kufika karibu, taswira kamili ya makazi tuliyokuwa tukiyaona kwa umbali yanatukaribisha pamoja na vumbi kutoka kwa magari ya ujenzi yakiwa yamezingira eneo hili. Mwenye boma ni Mzee Kachongo Bekwekwe, anatusimulia mahangaiko wanayopitia.
Saa hii watoto kama wale, watoto kama hawa hawana raha kwa sababu wanavuta vumbi every now na huyo mtu ambaye ana huo mradi haweki hata maji angalau at least kupunguza lile vumbi. Kama ni kupungua vumbi la Mwenyezi Mungu, tukipata mawingu kidogo tunapumua vizuri that day, the rest tuko taabuni.
Vumbi ambayo kila kukicha wamesalia kuathirika kiafya ndani ya ardhi wanayodai ni ya babu zao. Hayo yote ni kutokana na bwenyenye mmoja kwa jina Govin Hajirunda.
Tumekuwa na miti yetu humu, miembe, minazi, michungwa na kila kitu, lakini nikikwambia saa hii, nikikwambia kulikuwa kuna miembe na nini, huwezi kuona kwa sababu naweza kusema bwenyenye yule graba amefanya aondoe ushahidi wa kwamba hawa wenyewe wameishi hapa kwa muda mrefu na wanastahili kuwa pale.
Baruti pale wanarusha jioni jioni, hata saa nyingine watoto wanatetemeka maroho sana. Hata juzi ilirushwa pale, hata watoto wakahangaika hapa, mawe yakarusha yakaruka juu kweli kweli.
Vumbi hii inayotoka mithili ya moshi imekuwa ndio desturi kila siku. Wanapopika chakula, hofu huwa ni vipi watazuia isiharibu mankuli yao, na nguo wanazofua kabla zikauke huwa zimekwisha chafuka. Lakini zaidi ya yote ni picha hizi ambazo zinadhihirisha mahala hapa jinsi palipokuwa pazuri pamesalia kuwekwa kokoto na kusababisha mifugo kukosa chakula.
Walishika wakubwa wakashika wengine na wengine, na mambo ni hayo hayo tu, yani unaambiwa robbery mara Al-Shabaab.
Watu wamefunga macho, hawakutaka kujua kwamba kunaendelea ni kitu gani, hawakutaka hata kuona kwamba mwananchi ana haki ya kuishi bila masumbufu.
Ni kizungumkuti wanachokikabili licha ya mahangaiko, na sikuwa hawakutaka kuhama hapa.
Nitaanza na kwanza maziara ya makaburi yangu, anayapeleka wapi? Kwa sababu kila jamii ina mila zake inafuata. Je, kuna watu nimewazika tangu sijazaliwa mpaka nimezaliwa, kuna njia ya kuwaondoa wale wakawaweke pale wanataka ili mimi niondoke hapa?
Kwa zaidi ya miaka 4 familia hii imelazimika kuishi katika mazingira haya na kuathirika sio tu kiafya bali hata mali zao. Sasa wanataka serikali kupitia washikadau kama vile sekta ya ardhi kuweza kutatua mzozo huu. Francis Mtalaki, KTN Leo, Dongo Kundu, katika mpaka wa kaunti za Mombasa na Kwale.